What's up everybody, my good name is Archibald Maithya. Kama kawaida, kama dawa, welcome back to yet another episode of BMW Live Show mazi.
Kabisa.
Niko maeneo fulani nimetembea nikapatana na one of the biggest content creators mazi. Mimi nataka tupige story na huyu kijana, tujue mambo yake kwa namna gani.
Yeah man.
Mara ya mwisho tumemuona na Karangu wa Muraya, tumemuona pia na watu wengine wengi.
Kabisa.
Nataka ni vizuri tupige story na yeye. Wewe kameramani, tupige story na yeye tujue mambo yake iko namna gani, ndio tuweze kumjua zaidi ya vile tunamjua. Inakuwaje Karuruma, mambo vipi?
Mi sina maneno. Wananitambua kama Karuruma ina dieria. Na sisi tunasemaga sura ni mbaya, roho ni kama ya Yesu. Si hiyo ndio slogan sasa. Sisi tunasemaga sura ni mbaya, roho ni kama ya Yesu. Mi niko fiti. Mi niko liambes kabisa.
Tukizungumza naona sijakuzoea ukiwa namna hii. Mara ya mwisho nilikuwa nakufanya content kama hii na ukawacha, lakini naona sasa uko na gwanda za kibiashara.
Kabisa, hizi ndio nguo za wera. Unajua sasa ilibidi turudi kule street kama venye tumezoea. Performance yetu pale tunapata za githeri. Juu manze mambo ilienda hivi manze senenge mnenge kidogo.
Kabla tuende hapo kwa kurudi, tulikuwa na wewe mara ya mwisho ile side nyingine ya Githurai 44.
44.
Na tulipiga story na wewe ukaniambia mambo si mbaya, mambo inaendelea vizuri, naendelea kujaribu hapo na pale content.
Yeah.
Sijui content ilijipa ama bado?
Content mimi naweza sema ilijipa. Lakini sasa kitu inaua mtu ni jua ilipi.
Jina iko hakuna pesa.
Jua ipeagi mtu mafuta hata ukitia bidii ya upati yene. Sasa kwa saa niingie pale tu kwa TikTok yangu live niombe watu pesa. Hiyo ndio tu ninaweza sema napata benefit kidogo nayo. Lakini mimi huwa na appreciate sana. Hata kama wewe nipei kitu huwa nakuwa na hopes tu kidogo. One day tu inaweza kuwa tu itajipa. Kunaweza enda kufanyika tu kitu hivi jipe. Mi nafanya tu content hivyo tu. Ile tu ya kujibamba hivyo
Okay. Okay, Karuruma, kabla tuzungumze mambo ya Karangu wa Muraya, sijui nini umejipaka na ni nini na inafanyangwa namna gani, inasaidia nini?
Hii inaitwa nguruwe nyo hii. Ama kiguta hii. Sasa hii kiguta hii tunapakaga ndio usiku usikuliwe na umbu. Unajua umbu usiku haita kuona. Ukiwa hivi haiwezi kuona. Umbu inatoka siaka. Huwa inasaidia sasa na pia inatengeneza sura, unanyooka kunyooka. Sasa mkiweza kwa hii sura yangu ni soft vibaya sana.
Unaoganga, unawacha kukua na hiyo ama juu mara mingi nimekuona.
Naoga usiku.
Eh?
Mchana sioga, mchana nashindaga hivi usiku naoga. Juu usiku mambo iko live na hakuna mwenye ataniona.
Haya, mara ya mwisho niliona ukiniambia kulikuwa na kadem. Sijui kama kadem bado kako ama ulifukuza.
Aha. Niko na kama mama ako. Niko na dem. Mimi niko taken. Sawa wenye wananitaka ole wenyu. Mimi nishachukuliwa.
Anaitwa nani, mtaje?
Anaitwa Shi.
Okay, shi. Kwenye huko shi kijana wako ako sawa. Haya, Karuruma, nimekuona na Karangu wa Muraya alikuwa amekupost pale kwa mitandao yake akisema ameweza kuokota mkiwa na
Kabisa. Tulikuwa na majamaa wengine hapo mabeshte wangu. Karangu alitusaidia. Tuwezi sema hakutusaidia. Juu kupitia yeye tulipata nyumba, kuna mahali tulipewa nyumba. Sasa hiyo nyumba tunakaa for 6 months bila kulipa, unaona? Kupitia Karangu wa Muraya na bado sasa na bado alikuwa ametupeleka course. Kitu ya kwanza watu washike si job tulikuwa course. Unaona? Sasa mimi kitu ilifanya niache kuenda hiyo course ni juu pale unaona bado nahitaji fare. Juu ule mwenye alinichukua alikuwa amesema atakuwa ananipea fare. Mimi nikampigia simu anitumie fare wapi? Anipei fare na mimi sina do, siko job, unaona? Sasa hiyo ndio kitu moja ilifanya na unajua bado atakaa nyumba silipi, nahitaji kukula, unaona? Sasa mimi ikabidiki kwanza nitulie, tulie niache kuenda course. Sasa naingia huko street tuna perform, unapata hiyo kidogo ya githeri, unaona unapata ya chakula. Sasa hiyo ndio
Labda Karangu aliwareach out after amepeleka course ama yeye aliondokea.
sasa alituachia katikati. Tunaweza sema tuliachiwa katikati juu kutoka hiyo time hatujaiongea, hata tukijaribu kumtext arudishi. Unaona bado pia amekuwa na mambo mingi, alikuwa na vita mingi huko online. Unaona angeweza kuconcentrate na sisi bado, unaona? Sasa lakini sasa ilibidi tu hiyo ndio option. Sasa ilibidi tu turudilie mafuta. Lakini hapo naweza mwambia pole juu tulikuwa tumesema tutarudililia. But hakukuwa na otherwise. Ikabidi turudilie hii kuliko tulale njaa. Ikabidi turudilie mafuta.
Sasa ukisharudia mafuta, Kabla urudie mafuta sasa, najua Karangu aliwa accommodate for 6 months vile umesema. Sasa ni kumaanisha after hiyo 6 months utaendelea kulipa nyumba ama kutaendaje?
Sasa after 6 months ndio tutaanza kulipa nyumba. After hiyo 6 months tuanze kulipa nyumba sasa.
Utalipa na nini na kazi ya una?
Sasa ndio sasa ilibidi niingie kwa mafuta yangu na sasa ibidi niingie mboka yangu kama kawaida pale TikTok. Juu kazi yangu inakuwa ya kuomba pesa pale TikTok, itabidi sasa nirudilie kazi yangu ya kuwaomba pesa. Juu sasa mimi nitafanya nini? Sina otherwise. Hiyo ndio.
Hakuna kazi ingine yoyote labda unaweza fanya?
Sasa nikipata job nyingine naweza fanya. Nikiweza pata msee ako na wera naweza fanya.
Mafuta uache.
Mafuta niwache. Naweza fanya. Mimi niko tu sawa, lakini sasa for now juu sina, acha nirudilie mafuta, niendelee kuenda huko kwa street kupiga ngoma, nikiingia TikTok live zangu pale. Na mambo tu itaenda ikuwe fiti.
Wanakugift lakini.
Huwa wana gift sikosagi tu dhao mbili, sikosagi dhao ya gift. Na mambo inakuwa sawa.
Nice. Aya, hebu ongelesha Karangu wa Muraya kabla kama anapatana na hii video, muongeleshe utamwambiaje?
Mimi kitu nitaambia Karangu, tuna understand juu ya zile vita alikuwa nazo. Angeweza kunini side zote mbili. Lakini sasa ajue si hatuko poa. Penye alituacha si bado hatuko fiti vile. Hata kama nyumba hatulipi hatuko sawa. Na pia kitu kingine naweza mwambia nimwambie pole juu tulirudisha mafuta na tulikuwa tumemwambia aturudishi. Hiyo ndio nayo kitu kingine naweza mwambia. So penye yako ajue vijana wake bado wanaendelea kuingia ingia huko kwa street. Lakini sasa akiweza kuja atuconnect na job ama akuwe anataka kutupea job. Juu kosi mimi ningekuwa bado naenda. Kama ningekuwa napata food na fare, singekosa kwenda.
Hiyo kosi ilikuwa mnaenda wapi?
Nilikuwa naenda Kasarani.
Na unaishi?
Na naishi huku Githurai 45 na huku Mombi ndani. Sasa hiyo bado nahitaji fare, siwezi enda miguu hadi huko. Sasa inabidi sasa venye nilikosa fare, kwanza nikaacha kwenda.
Siku nyingine ulikuwa umeingia live TikTok, niliona mafans wako wakikwambia umekataa kazi, umekataa kusaidika, sijui tusaidiwaje. Sijui kweli umekataa ama ni mafans wanaona hivyo.
Unajua mafans kitu walifanyaga, walichukuliaga ile kitu sisi tumepelekwa kazi. Wale hawakujua ni course tumepelekwa. Juu hata Karangu walisema ni kazi, tunaenda kupewa. Sasa unajua sasa mafans walikuwa wanadhani tunalipwa. Sasa kitu sana naweza taka tu kuclear saa hii, si tulikuwa kosa, hakuna do yoyote tulikuwa tunalipwa. Unaona? Sasa niko nafanya kozi ya beauty na kunyoa.
Wewe ulikuwa unafanya course gani?
Hiyo ndio nilikuwa nafunza funza huko. Hata saa hii juu nilikuwa nimeenda enda wiki mbili, saa hii najua kunyoa naweza nyoa.
Nauliza ukapata transport na chakula unaweza enda course.
Nikiweza pata transport na chakula nitarudi. After saa hiyo si unajua saa hata hapo nitaenda miezi kadhaa tu nikuwe nishaingisha course. Niandike kwa job. Unajua saa mambo itakuwa tu sawa.
Na wewe vile umesema uko na dem naye na kazi hauna.
Yeah.
Mna survive aje?
Dem yangu huwa ananiokolea sometimes. Unajua dem yangu ako job.
Ako job.
Huwa ananiokolea. Saa zenye niko chini ananichezea. Unaona? Sasa naenda hivyo hivyo. Siwezi lala njaa akiwa huwa namchunia namwambia yeye ni ushia atakaa ni 100.
Na muishi pamoja?
Hatuishi pamoja. Yeye huwa anaishi kwa anti yake.
Ala, si pia si kwake.
Yeye ako kwa anti yake.
Oh. Haya, labda maneno yako kwa mafans wako na wao juu wamekubeba vibaya sana, wakiona bado unarudia hii kitu na ulikuwa umesema utarudia, wanaona tena unawacheza, sijui utawaambiaje?
Wataona kama mafans wangu manze, msiichukulie na uzito sana ama muichukulie ati ni ile ya nini, ati ni kujitakia najitakia ama nini. Ni venye situation iko. Mimi hata pia nikiweza pata msi ako na job poa, mimi niitie sitakosa kwenda. Na ukiweza kuwa bado uko na job, mimi nitakuja na nifanye. Si ati tunapenda sana kupaka hii kitu, hata sisi ati tunafurahia tukiwa tumejipaka. Hatufurahii. Ni venye tu situation venye iko. So mimi kitu naweza ambia mfans wangu, hata uniona nimepaka hii, na pia hii kitu ni brand kwa upande yangu bado, kwa TikTok yangu juu watu walinipenda nikiwa hivi. Bado hii ni brand. Pia naweza kuwa na job poa na bado napaka hiki kitu nikipiga content. Unaona? So wasiichukulie na uzito. Hii utapata hii bado ni brand yangu bado.
Haya, Gathimiti na yeye aliondokea ama bado ako kwa street?
Gathimiti pia ya juzi niliona amerudisha mafuta. Unajua kitu moja time tulitrendigi kilikuja kikaturambaga. Juu watu walidhani ya vijana wameomoka cha kabisa. In real sense, sisi ni kuhaso huwa tuna haso. Sisi hatukuomokaga ile ati ya kabisa ati unasema hawa see Waliomoka ile kabisa. Si ati hukuomokaga. Unaona hata Gathimiti siku hizi anaingia mboka bado street. Ni venye kuko. Hata yeye aliona hii nikikaa hapa kwa nyumba nijifanye mimi niko na pesa, haina haja. Wacha anguke kwenye tumezoea. Sasa itabidi tu turudishe mafuta juu hatuna otherwise.
So mko wangapi?
Kwa sasa tuko vijana 3, sasa tuko vijana wengi. Gathimiti ako na vijana 4. Plus sisi tuko wawili. Hao ni 4 5 6, vijana 6.
So bado mko street ama vile Karangu aliwasaidia mlitoka street kabisa ama kunaendaje?
Karangu venye alitusaidia tulitoka street juu sasa hii tuwezi sema tuko street na tuko na nyumba. Sasa tuko na keja. Sasa tuko poa, tuko na keja. Sasa unajua sasa tunataka tujipin. After hiyo 6 months ukuwa at least hata umejibaia tu vitu twa nyumba kidogo kidogo, unaona? Na ukuwa hata ukuwa umejipin nyumba iko sawa.
Aya, kwa mtu labda angetaka kukusaidia, anaweza kukusaidia wapi? Unaweza waambia namba ama email ama anything unaweza kufikia nayo.
Mimi mkiweza ukitaka kunipata, namba yangu ya simu ni 0745 35 75 07. Hiyo ni kaya ya kampuni, namba ni rahisi sana. 0745 35 75 07. Hiyo ndio namba yangu, unaweza nipata nayo. Pia unaweza ni text, na pia ukitaka kujua majina zangu real, unaweza enda hapo hivi utume kakitu, itakuletea majina zangu hapo hivi.
Nice.
Na nita nice kabisa wakisimama na jeshi. Na pia kama uko na wira usisahau manze, unaweza ni link up na hiyo namba nikuje mimi nipige kazi, as long as ni job unanilipa poa, mimi nitaanguka nayo.
Nice.
Na pia nikiwa tu kwa job sitaachana na content. Content nitakuwa napiga.
Utakuja kuja kazi hivi.
Si ndio? Si hivi. Kwa job naenda nikiwa msafi. Unajua sasa kuna ile time sasa unapewa ka off. Sasa hiyo time ama nikitokea job jioni nakuja napiga content.
Haya, tunamalizia Karuruma, labda maneno yako ya mwisho ama kitu tumesahau labda.
Mimi maneno yangu ya mwisho kitu naweza sema ni waendelee kukufuata hapo hivi. Umesema unaitwa Archibald.
Archibald.
Make sure umefollow Archibald, make sure umemsubscribe hapo kwa YouTube. Hiyo dingiriri hiyo bengere, hiyo red button hapo. Make sure umesubscribe na ucomment. Na pia kitu kingine muendelee kunifollow, nitakuwa nawaletea content. Najua nimetulia sana bila kupost, lakini nitakuwa nawapostia postia. Na pia very soon nitawaintroduce mpoa. Nitawaintroduce mpoa. Nitakuita tu hapa utatupiga interview tu na yeye.
Sawa sawa. I can't wait to hit to see.
Kabisa.
Ha. Anyway, ladies and gentlemen, huyu amekuwa Karuruma na amekuwa street, ameokolewa na ule kijana anaitwa ule mzee anaitwa Karangu wa Muraya, but sasa amerudi street.
Karangu.
Si eti amerudi street, amerudi kwa ile mboka yake ya content.
Sasa mimi nirudie mboka.
Amerudia mafuta mazee. Hii mafuta bana, hii itakuja kukuharibu, achana na hii kitu bana.
Hii saa hakuna kitu unaweza niambia. Juu nikiwa na hii silali njaa. Nikiwa na hii nitokee pale taoni imbe ngoma mbili napata za githeri.
Roma muhimu. Aya, thank you guys for watching. This has been a show, BMW Live Show with me, Archibald. My dear, road 10,000 subscribers, man. Subscribe, subscribe, subscribe.
Kabisa.
Tusonge tukisonganga. Si ndio hiyo? Aya, let's meet next time, same place, same time. Boom.